Mbinguni tunatiki, kwayesutinatiki, tayari kwa unyakuo. Operation unyakuo. Mbinguni tunatiki, kwayesutinatiki, tayari kwa unyakuo. Karibu mtumishi wa Mungu Pastor Josiah. Inuka sasa, simama pale ulipo unapomchapia Bwana Yesu makofi, wakati watumishi wa Mungu hao wako tayari kutuongoza katika kumsifu na kumwabudu Bwana.
Haleluya. Bwana asifiwe. Ubarikiwe sana Profesa, Baba Bishop. Tunashukuru sana kwa nafasi ambayo umetupa kujimwaya mwaya kwenye uwepo wa Mungu. Hapa ni pakubwa sana jamani. Tumepewa nafasi hii na tumepewa neema. Barikiwe pia mtumishi wa Mungu Banzi, kaka Donick ni kakaangu kabisa, nikisema kaka namaanisha. Lakini pia na Dickson Maige kwa utumishi mwema na waimbaji wote ambao walikuwa hapa juu. Tumekuwa na wakati mzuri sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wakati kaka Banzi anauliza wangapi wamechoka, mimi nilikuwa genuine. Mimi nilisema nimechoka. Mimi nimekuwa mkweli. Jana tulikuwa tuko kwenye overnight na wengine wamelala saa 11, lakini wako hapa. Naamini Mungu anakutia nguvu hata wewe. Nimeona kuna wazee wapo huku, kuna watu wazima, nikimaanisha wazee namaanisha umri umeenda, wako humu ndani na wamekaa hapa tokea muda fulani asubuhi. Ninajua kama mwanadamu kuna kuchoka, lakini wakati tunamalizia, nyosha tu mikono yako, mshukuru Mungu hapo. Sitatumia muda mrefu kufundisha na tutaimba, lakini nasikia tu tuseme asante kwa kile kitu Mungu ameendelea kukifanya mahali hapa. Hebu nyosha tu mikono. Alafu ukinyosha unamwambia Bwana asante. Mwambie asante kwa nguvu. Alafu unavyosema asante, Mungu anakupa nguvu zaidi ili uweze kumaliza kwa ushindi. Mwambie God, thank you for the strength. Asante kwa nguvu. Oh. Bwana akuhuishe, akuhuishe, akupe nguvu, akupe nguvu, akupe nguvu. Yes. Mshukuru tu Mungu, mshukuru tu Mungu. Mpaka kule nyuma mwambie Bwana asante kwa nguvu. Asante kwa nguvu, asante kwa nguvu. Mwambie tu kimaanisha Bwana asante kwa nguvu. Sina sisi tumshukuru Mungu, tumwambie Bwana asante kwa nguvu. Asante. Asante kwa kutuhuisha. Asante Bwana. Si kwa nguvu, si kwa uweza, ila kwa Roho Mtakatifu. Haleluya, haleluya. Dakika chache tu hapo, mshukuru tu Mungu. Bwana Mungu, nimekuja mbele zako, nimekuja tusemezane. Woo! Kuna nguvu za Mungu kubwa sana kwenye ukumbi. Ninazihisi bado nguvu za Mungu kubwa sana. Kubwa sana. Sina haraka kuondoka mbele zako, mahali hapa ni pazuri kama nini, e Mungu wangu, uwepo wako umetufunika, moyo wangu tururu umekufurahia, tururu. Sina haraka kuondoka mbele zako, mahali hapa Pazuri kama nini, e Mungu wangu, uwepo wako mahali hapa, mahali hapa Yesu ni pazuri kama nini, wewe ni Mungu wangu, uwepo wako. Kama unaamini imba kwa nguvu ukimwambia Bwana Yesu, mahali hapa ni pazuri kama nini, wewe ndo Mungu peke yako. Uwepo ume Yesu, mahali hapa ni pazuri, e Mungu wangu, e Mungu wangu, uwepo wako Yesu, na nguvu zako, na nguvu zako, utukufu wako umetufunika. Yesu, nguvu zako Yesu, asante kwa nguvu zako, twatambua nguvu zako Yesu, Mungu mwenye nguvu, mponyaji. Asante kwa neema umetupa uweponi mwako. Asante kwa neema umetujalia mchana wa leo, hatuchukulii kawaida. Asante kwa neema ya kukaa kwako. Uwepo wako Yesu, uwepo wako, uwepo wako. See. Wakati anafundisha mtumishi wa Mungu Donick, kwa wiki nzima Roho Mtakatifu amekuwa akinipa hilo neno. Nilikuwa nifundishe about the presence of God, lakini sikujua kwamba Roho Mtakatifu alikuwa na assignment hiyo ya kuzungumza na sisi. Alikuwa na wazo la kuzungumza na sisi kwa habari ya uwepo wa Mungu. Mara nyingi sana tabia mojawapo kuu ya Mungu ni omnipresence. Yupo kila mahali. Lakini Biblia inatuambia kwenye kitabu cha anasema wanapokutana wawili, Mathayo, wanapokutana wawili watatu kwa ajili ya jina lake yupo katikati. Lakini changamoto kubwa ambayo waga tunaipitia ni kutokutambua uhalisia wa Mungu katikati yetu tunapokutana. Kwa hiyo watu wengi wanajihudhurisha mbele zake, tunakuja, tunakusanyika. Lakini uchaji wa kutambua kwamba Mungu yuko katikati yetu na tunayoyafanya tunapokutana yanatunyima kumdhihirisha au kuona udhihirisho wake pale tunapokuwepo, kwa sababu ya kuchukulia kawaida.
Biblia inasema amin, wanapokutana wawili watatu kwa ajili ya yupo katikati yetu. Ili matokeo yaweze kutokea, inamhitaji mtu atambue kwamba yupo katikati. Alafu baada ya kutambua the response, baada ya kutambua kuna vitu vya kufanya. Lakini mimi na watu wengine sijui, nimekuwa nikiona kanisa tunachukulia kawaida, na ndio maana kuna mambo tunayafanya tunapokutana. Rais akiingia, rais wa kawaida tu, kuna vitu hatuvifanyi. Lakini kama tungetambua ukuu wa Mungu katikati yetu, kuna vitu tutaacha kuvifanya. Uwepo wa Mungu ni kitu cha thamani sana. Wakati mwingine wakiwa wanaimba watu wengine na Mungu tayari amedhihirika, najiulizaga nini kitu gani kingine tunapaswa kukifanya. Ninawashangaa kuna watu wanachukuaga simu wanarekodi na wanasema wako kwenye uwepo wa Mungu. Rais tu akija, protocol iruhusu kufanya hivyo. How about our God? Vipi kuhusu Mungu wetu? Rais akija, kuna vitu utapaswa uvifanye, uwe unataka au hutaki, lakini uwepo wake unakulazimisha kuvifanya hivyo vitu. Je, huyu Mungu wetu? Kwa hiyo wakati anazungumza kuhusiana na uwepo wa Mungu, nikasema Yesu nisaidie nitambue, Mungu nisaidie nikutambue, na ukiwa katikati ya kwetu, ninaomba nikupe heshima unayostahili. Hakuna mabadiliko yatatokea kwenye maisha yako bila kuwa aware that God is in your life, bila kutambua kwamba Mungu yuko na wewe, hata kwenye kanisa, bila kutambua kwamba tunapokutana ni kweli Mungu yupo, alafu tukampa heshima anayostahili, matokeo ni madogo sana tutayaona kwenye maisha yetu. Lakini ngoja nikwambie, haya ni majira, na Baba anaendelea kutukumbusha, hatujui saa, muda wala wakati atakaporudi. Kwa ni muhimu tunapojihudhurisha mbele zake na kusema tumekuja kwa ajili yake, lazima tumpe heshima anayostahili ili tuone matokeo kwenye kanisa. Roho anadhihirika katikati yetu na tutamchukulia kawaida. Haya sio majira ya kumchukulia kawaida Roho Mtakatifu. Na ndio maana nasema kuna nguvu za Mungu. Nilitamani niimbe, kuna nyimbo natamani nisiimbe, lakini nasikia bado natafuta watu wawili, watu watatu kama mimi ambao wanasema nina shauku na Mungu jioni ya leo. Watu wanne wanaosema Bwana, tumetambua uwepo wako hapa, nasi tunakurudishia sifa, tunakuheshimu. Ah, Jesus. Akidhihirika katikati yetu kuna mambo hayawezi kubaki kama yalivyokuwa. Huyo ni Mungu wa uhalisia, na ndiye tunayemwabudu mahali hapa, ndiye tunayemheshimu mahali hapa, ndiye tunayemtangaza Mungu wa uhalisia. Akiwepo hakuna kinachobaki kama kilivyokuwa. Acha tumpe heshima yake wakati huu. Tunaweza tukachoka miili, lakini roho zetu na nafsi haziwezi kuchoka kumwambia Yesu unastahili. Yesu unastahili. Yesu inuliwe. Tunatambua uwepo wako hapa, tunakiri uko pamoja nasi. Ninapenda ni kuabudu Bwana, siku zote ni akidhihirika. Haya ni maneno tumwambie, tunapenda tukuabudu wewe Yesu. Ninapenda ni kuabudu Bwana, Siku zote ni kuabudu Bwana, nikujue, nikuabudu, nikufahamu, nikuabudu, nikuelewe, nikuabudu. Mungu uliye katikati yetu, nikujue, nikuabudu, nikufahamu, nikuabudu, nikuelewe. Ni ngumu kuona matokeo bila kumjua, kumfahamu. Yupo katikati yetu, nikujue, nikuabudu, nikufahamu, nikuabudu, nikuelewe. Na kisha tukuabudu peke yako. Mwambie Bwana, ninapenda siku zote, siku zote ni kuabudu Yesu, ninapenda wewe, ni rafiki wa karibu, Roho Mtakatifu, siku zote Bwana, hili ni ombi langu, ninapenda nikae uweponi mwako Yesu, nikuishie wewe. Siku zote mimi na moyo wako kwake, yupo hapa. Ninapenda, ninatupa taji, ninatupa maarufu Yesu, siku zote, majina yote Yesu tunatupa mbele zako. Ninapenda Sasa nyanyua mikono yako tumuombe, tumwambie maneno haya: nikujue, nikuabudu Yesu, nikufahamu, nikuabudu Yesu, nikuelewe, nikuabudu Yesu, nikujue, nikae Nafasi ni kubwa. Kama unaweza ukatembea, kama unaweza ukalala chini, mwambie Yesu, wewe ni kila kitu. Yesu, tafuta nafasi, mwabudu Bwana tu mahali ulipo. Yupo katikati yetu, acha tumpe heshima anayostahili. Yupo katikati yetu. Yesu, Yesu, Yesu. Yupo nasi. Chochote unachokipitia, nenda mbele zake, mwabudu. Mwabudu Mungu tu, mwabudu Mungu tu. Yeye anatenda, yeye anatenda. Mpe heshima yake, mpe heshima yake. Kama unaumwa, chochote unapitia, chochote unapitia, watu wanafunguliwa, watu wanafunguliwa katikati yetu. Chochote unachopitia, Yesu ana nguvu, Yesu ana nguvu. Wewe mwabudu tu yeye, wewe mwabudu tu yeye. Mpe ibada, mpe ibada. Mungu wa ibada yuko hapa, Mungu wa ibada yuko hapa. Mpe ibada, mpe ibada. Yesu, Yesu, Yesu. Oh. Oh. Yesu. Oh. Yesu. Oh. Oh. Yesu. Oh. Yes. Oh. Yesu. Oh. Ninakuita Yesu. Tunatambua nguvu zako. Yesu. Oh. Paza sauti, paza sauti, mwambie. Oh. Tunatambua nguvu zako. Yesu mponyaji. Yesu mfariji. Oh. Yesu. Oh. Yesu. Mimi siwe, mimi neno lolote bila wewe, bila wewe. Yesu. Yesu, mimi siwezi. Jambo na kuamini Yesu. Yesu. Yesu, mimi siwezi. Familia yangu haiwezi bila wewe. Yesu, Yesu, mimi siwezi. Huduma yangu sitaweza bila wewe. Yes, sasa mwite. Oh, oh, mwite Yesu. Yesu, Yesu, wewe ni kila kitu. Yesu, Yesu. Arekebalandele.
Mambo makubwa usiyoyajua, niite nami nitakuitikia. Wako wapi wanamwita Yesu, wanaliita jina lake, wanaliamini jina lake kwa matendo makubwa ya uponyaji? Wako wapi wanaomwamini Yesu? Jesus, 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 Jesus. Yesu, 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 jina lipitalo majina yote, wewe ni nguvu zetu. Mapepo, nguvu za giza, hapa sio mahali penu. Katika jina la Yesu Kristo tunakataa, tunakataa, tunakataa. This is not your place. In the name of Jesus Christ. Watu wafunguliwe kwa jina la Yesu. Upenyo kwenye maisha ya watu kwa jina la Yesu Kristo. Nasikia tuite tena jina Yesu. Oh, oh, Yesu. Oh, Yesu. Kila goti linapigwa kwako, kila ulimi unakiri. Oh, Yesu usiyeshindwa. Alelele bateria mamamasi. Wewe ni Mungu usiye. I see the God of impossibilities, the God who can do things. He's working around here. Anafanya vitu. Mungu anaweza kufanya vitu. Usiyeshindwa. Wewe ni, tunatambua uungu wako, tunatambua uungu wako. Usiyeshindwa. Wewe ni Mungu usiyeshindwa, unayeweza. Endelea tu kuomba, endelea kuomba. Yako mambo mwanadamu hawezi, lakini kwake hakuna lisilowezekana. Tumwabudu yeye, tumwabudu yeye. Hilo jambo kwa madaktari haliwezekani, huo ugonjwa kwa madaktari hauwezekani, lakini kwake hakuna lisilowezekana. Hiyo ndoa imeshindikana kwako, lakini sio kwake, sio kwake, sio kwake, sio kwake. Hiyo huduma, hiyo huduma umetaka hiyo ya kwako, ikiwa ya kwake hakuna kinachoshindikana, hakuna kinachoshindikana. He is God who can do things. Ni Mungu anaweza kufanya vitu. Hajawahi kubadilika, hajawahi kubadilika, hatabadilika. Hali yako ya uchumi, wewe unasema haiwezekani, watu wamekukatia tamaa, lakini Yesu ana nguvu, Yesu ana nguvu. Usiyeshindwa, wewe ni Mungu usiye.
Usiyeshindwa, usiyeshindwa. Mwanamke aliyotokwa na damu kwa miaka 12 aliamini akigusa pindo la vazi la Yesu anapokea uponyaji. Wewe imani yako iko kwa nani? Hakuna mafuta, hakuna maji hapa, ila tuko na Yesu anayeponya. Na Petro kwenye mlango mzuri akipita akamuona yule aliyekuwa mlemavu toka amezaliwa, akamwambia hatuna fedha, hatuna chochote, ila kwa jina la Yesu inuka. Ndilo jina tumekuja kulitangaza mahali hapa. Hatuna fedha, hatuna chochote, kwa jina la Yesu Kristo, chochote unapitia, pokea upenyo wakati huu. Na kila aminie aliite jina la Yesu, na kila aminie aliite jina la Yesu. Hawa wanataja magari, hawa wanataja majina ya watu mashuhuri, wanao backup, wanao connection, lakini sisi hatuna jina jingine. Jina la Yesu tumepewa ni msaada wa pekee. Yuko kote. Hadi hapa juu ninasikia Bwana akitenda vitu. Yuko kote. Yuko kote. Kazi ni moja, kutambua kwamba yupo na kumpa heshima yake. Kutambua kwamba yupo katikati yetu. Uwepo wake upo. Anafanya vitu vya ajabu. Anatenda mambo ya ajabu. Mpe nafasi. Mpe nafasi jioni ya leo. Nyumba yote mpe nafasi. Kanisa lote mpe nafasi. Mpaka nyuma kule. Hatukuwekei mikono, lakini nguvu zake zipo mahali hapa. Mpe nafasi kwenye moyo wako. Ndio, ndio. Ndio. Endelea tu. Usiyeshindwa. Lere kapandele seria balandele. Ripaluse tangala bashete. Leke pare telia mama maseteria baba. Umejaliwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Fungua kinywa chako mwadhimishe Bwana. Nena kwa lugha mahali ulipo tu. Waliojawa na Roho. Yesu halisi. Play the music. Mungu wa ibada yuko.
Ametuneemesha, ametupa neema jioni ya leo. Ametupa neema. Yesu, tunatambua neema uliotupa. We are not taking for granted, Lord. Takatifu ni wewe. Takatifu ni wewe. Yesu, tunakuinamia. Yesu, ninakuinamia. Wewe ni Mungu, ninakubali uungu wako. Wewe ni Mungu wangu. Sina Mungu mwingine. Sina mwingine. Sina mwingine. Wewe ni Mungu wangu. Nilie kwa nani? Nilie kwa nani? Wewe ni Mungu. Wewe ni Mungu wangu. Wengine wana mahali pa kukimbilia, ila mimi kimbilio langu ni wewe. Ninakuja mbele zako, naja hivi nilivyo. Yesu, si unipokee. Nipokee Yesu. Nipokee Yesu. Yesu, niko kwako. Niko kwako Yesu. Wewe ni Baba, wewe ni mfariji wangu, wewe ni Mungu wangu. Niende wapi? Nijifiche na uso wako. Wewe ni kila kitu. Wewe ni kila kitu Yesu. Nilipokosea ninaanguka mbele zako, ninashuka mbele zako. Unipokee Yesu. Ni salama, ni salama mbele zako Yesu. Ni salama mbele zako. Nilipoiacha kweli, Yesu, ni salama kuanguka mbele zako, maana kweli naipata kwako, kweli naipata kwako Yesu. Yesu, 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 you're the only option. Yesu, Yesu, si ni wewe Yesu wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa, wastahili Yesu. Si ni wewe Yesu wa kuabudiwa, heshimiwa, wastahili Yesu. Si ni wewe Yesu wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa, wastahili Yesu. Si ni wewe Bwana wangu wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa, Wastahili Yesu, si ni wewe wa kuheshimiwa, si ni wewe Bwana wangu wa kuheshimiwa, wastahili, si ni wewe,
Ni wewe Yesu wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa, wastahili.
si ni wewe, si ni
Ni wewe Yesu wa kuabudiwa,
wa kuheshimiwa. Nyanyua mikono yako mahali ulipo, mwambie si ni wewe, si ni wewe
wewe Yesu wa kuabudiwa,
wa kuheshimiwa,
kuheshimiwa, wastahili.
si ni wewe
Ni wewe Yesu wa kuabudiwa,
wa kuheshimiwa,
kuheshimiwa, wastahili.
wastahili, si ni wewe
Ni wewe Yesu wa kuabudiwa,
wakuu wa kuheshimiwa. Wale wanatamani Yesu aongeze kwenye viwango vya ibada, kimbia mbele tu hapa. Unatamani ongezeko kwenye viwango vya ibada, kimbia mbele tu mahali hapa. Nasikia Roho Mtakatifu anasema tuombe na tuimbe pamoja. Unatamani ongezeko kwenye viwango vya ibada, kwenye eneo la ibada unatamani ongezeko, kimbia tu mbele hapa. Alafu ukifika hapa mwambie Yesu, si ni wewe, si ni wewe maishani mwangu. Sogea tu mbele hapa. Unatamani ongezeko kwenye viwango vya ibada, ongezeko kwenye viwango vya ibada. Ndio, ndio. Unasikia kulia, piga kelele mbele zake, mwambie Yesu, ninakutamani wewe, ninakutamani wewe Yesu. Hata mimi nahitaji, tunahitaji ongezeko, ongezeko kwenye viwango vya ibada. Si ni wewe, si ni wewe wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa, wastahili, si ni wewe maishani mwangu Yesu, Yesu. Yesu anawapa watu viwango vingine vya ibada, viwango vingine vya ibada. Huyu Yesu yuko hapa, yuko kukusaidia, yuko kukusaidia. Mwambie tu, mwambie, mwambie Yesu, nikujue zaidi, zaidi ya jana, zaidi ya majira yote. Yesu, Yesu, si unaona watoto wako tuko mahali hapa, tunatamani viwango vingine vya ibada. Yesu tusaidie, Yesu tusaidie, Yesu tukujue wewe, tukufahamu wewe, tuishi kweli yako, tuishi kweli yako Yesu.
Nahitaji niishi kweli yako. Uwepo wako ni kila kitu Yesu. Your presence is everything, Jesus. Your presence is everything, Jesus. Yes. Yes. Ah. Tuna kiu, tuna njaa na wewe. Ah. Ah. Hey. Furika ndani yetu. Furika Roho. Roho tuuishe. Tuuishe kwa upya. Tunakataa mazoea. Mazoea, roho mazoea. Tunamkataa. Tunakuzoea wewe sana. Tunakataa hayo mazoea. Tuishe Yesu. Muishe Josiah. Muishe mtu wa ndani Yesu. Muishe mtu wa ndani Yesu. Oh! Uishe roho ya ibada. Uishe roho ya ibada ya kukupenda wewe kweli. Sio vitu vyako, nikupende wewe kweli. Wewe Yesu. Si ni wewe Yesu wa kuabudiwa. Si ni wewe Yesu. Nyumba yangu ikuheshimu wewe. Huduma yangu ikuheshimu wewe. Wanaonijua wakuheshimu wewe zaidi Yesu. Kazi yangu ikuheshimu wewe. Watoto wangu wakuheshimu wewe. Marafiki zangu wakuhofu wewe. Oh. Furika ndani yangu Roho. Furika ndani yetu Roho. Kwa upya kabisa. Zaidi ya jana, zaidi ya asubuhi, zaidi ya majira yote, furika Yesu. Usifiche chochote, nenda mbele zake. Usifiche chochote, nenda kama ulivyo, mwambie Yesu, nimekuja mbele zako. Sisi wana wako tumekuja kwako. Oh. Watujua vyema, wanijua vyema, wajua kuondoka kwangu, wajua kuingia kwangu, walifahamu wazo langu tokea mbali. Wanijua vyema, wanijua vyema Yesu. Usifiche chochote, mwambie Yesu, unanijua vyema, unifanye vile upendavyo Yesu. Watumishi wa Mungu, kabla hajatutumia mwambie atubadili, atufanye vile chombo kile anakitaka atufanye. Si ni wewe Yesu wa Nimekuja kwako Yesu, nimekuja kwako, nimekuja kwako wewe ambaye huvifanya vidhaifu kuwa vyenye nguvu, wewe ambaye humfanya mdhaifu kuwa mwenye nguvu. Nimekuja kwako Yesu. Huvitumia vidhaifu, vinyonge, anavipa nguvu, anavitumia. Anavipa nguvu. Bwana, ongeza hofu ya kwako, the fear of God, hofu ya Mungu, hofu ya Mungu, the fear of the Lord, hofu ya Mungu iongezeke. Nijalie unyenyekevu, nijalie unyenyekevu Baba. Bwana, wakubwa wadogo wote hawa wamekuja mbele zako. Tumekuja kwako Yesu. Oh, we have come before you, Holy Spirit. This God, ninaona nuru mpya hapa. Ninaona watu wanapewa nuru mpya. Anatumulikia nuru. Sikufa kuitwa mwanao, ila ni kwa neema yako tu. Mwili wangu nauleta kwako, uwe chombo kikutumikie. Sikufa kuitwa mwanao, ila ni kwa rehema zako tu. Maisha yangu nayaleta kwako, yawe chombo ya kutumikie. Ni kweli Bwana, wewe ni mkuu, uweza wako, matendo makuu Yesu nayaona. Ni kweli Yesu, wewe ni mkuu, matendo makuu mimi Kwa mwanao, ila ni kwa. Biblia inasema itoeni miili yenu kuwa dhabihu. Itoeni miili yenu kuwa dhabihu. Hiyo ni ibada inayompendeza. Mwili usipoweza kuutiisha mwili.